Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia idara ya afya imeanzisha kampeni ya kuhakikisha kuwa wadau wote wa sekta ya utalii kaunti hiyo wanapokea chanjo dhidi ya korona, wakiwemo wahudumu wa hoteli.
Kitsao ni mmoja wa wadau katika sekta ya utalii kule Watamu, kaunti ya Kilifi. Anasema kuwa hatua ya kuchanjwa kwa wadau wa utalii inalenga kutangazia dunia kuwa Kenya ni salama kupitia kinga ya chanjo.
Sisi sote kama washikadau wa sekta ya utalii tumekuja hapa si tu kwa kuonyesha kaunti ya Kilifi ama Kenya kwamba tunachukua hatua, bali tunataka kutangazia dunia hasa na wageni wetu wote na nchi zote kwamba sekta ya utalii Kenya tunayo mikakati, tunaimarisha sekta ya utalii. Washikadau wamekuja kwa wingi kuchukua hii chanjo.
Wadau wa utalii wamechukua hatua ya kuchanjwa ili kufanikisha uchumi wa utalii ambao umesambaratika kwa sasa.
Sisi katika hospitality industry tuko mbele, tunachukua hatua ili kuiweka Kenya katika mahali pazuri kwa green zone, mahali ambapo itakubalika kwamba inaweza kuwa utalii uko salama.
Katika taarifa yake baada ya kuzindua chanjo kwa wadau wa utalii eneo hilo, gavana wa Kilifi Amason Kingi ameeleza kuwa sharti kila mmoja achanjwe ili kuvutia watalii nchini.
Kenya tumeweka katika kile kikundi chekundu na kuhakikisha kwamba tumetoka katika ile sehemu ambayo tumewekwa ambayo ni rangi nyekundu kuja rangi nyingine, ili inapeana confidence ya mtalii kuja. Kuna vitu ambavyo lazima vifanyike na vitu hivi ni chanjo.
Anasema ipo haja ya kuhakikisha kuwa Kenya na hususan pwani iko salama dhidi ya korona ili watalii waruhusiwe kuzuru Kenya.
Kila nchi saa hii iko mbio kujitafutia mbinu za kuona kwamba watalii bado wanazuru nchi zile, na watalii kuja kwa wingi katika ufuo wa pwani ni kitu kimoja tukifanye. Mtalii atakuja katika ufuo huu wa pwani akijua wazi kwamba it's safe to do so.
Naye mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya amesisitiza haja ya wahudumu wote wa utalii ukanda wa pwani kuchanjwa kwa mkupuo ili kuhakikisha kuwa msimamo wa mataifa ya Ulaya kuhusu kuzuru Kenya unabadilika.
Wale wafanyakazi wote wa Moi International Airport Mombasa, wote, maanake watalii wetu siku hizi lazima wapitie Mombasa, wote wale wachanjwe, wote, iwe mandatory, wachanjwe. Wale madereva wote ambao wanapeleka taxis hapa pwani wapewe priority, wachanjwe.
Kulingana na afisa mkuu wa matibabu Malindi Emil Karisa, tayari washikadau zaidi ya 300 wa sekta ya utalii na hoteli wamepokea chanjo ya korona mjini Malindi pekee.
Tumeanzisha Moderna na tulikuwa tunalenga hasa watu wa hoteli. Mnajua kuwa wakati huu Kenya kwa ujumla na hasa eneo hili la utalii letu la pwani tumewekwa katika red zone. Red zone kumaanisha kuwa si wengi walikuwa wamepokea hii vaccine na pia tumekuwa na maambukizi yaliyo juu.
Omolo Wanje, Runinga Citizen, kaunti ya Kilifi.